TV.
Jambo jingine ambalo kwamba ni jambo nyeti kwa lugha za kisasa, nataka kusema sisi watu wa twarika, sio mtu yeyote atakwenda kutuwakilisha. Sisi watu wa twarika hatuwakilishwi na mtu yoyote, sio kullu man habba wa dabba. Yeye ikiwa yuko kwenye TikTok, shuyukhu TikTokia wako wengi hivi sasa. Sisi hatuwakilishwi na kila mtu. Sisi tuna viongozi wetu, hao wakisema ndio twarika imesema, na hao wanaosema ikawa twarika imesema ni wasomi waliokubalika na mashehe wakapewa ijaza na wanazuoni. Hili ni jambo ambalo kwamba alipo kuna mjadala umetokea Tanzania huko. Kuna mtu hatumwelewi ni nani, mashehe zake ni nani, wala hajulikani ni nani. Amekuja kudhihiri na kujulikanwa kwenye TikTok. Amekwenda kupambana na hawa jamaa masala ya maulidi, amekwenda amefanya vituko vyake. Wale jamaa watangaza ya kuwa wao wameshinda, na wanatembea sasa, wanatembea hivi sasa wako Mombasa hapo washerehekea. Sisi watu wa twarika hatuwezi kushindwa na mtu yoyote,
Ndio.
lakini ile tamthili wa mtu wa kutuwakilisha sio mtu yoyote. Sisi twawakilishwa na wanazuoni. Mtu ambaye kwamba hajui mbele wala nyuma hawezi kuwa ni mwakilishi wetu. Sisi tumeingia kwenye mijadala kadha wa kadha. Hapa Garseni tulifanya mjadala hapa siku za nyuma huko, watu wenyewe walichukua uamuzi wakajua ni nani ameshinda. Kwa hivyo masala ya kuwa mtu yuonekana katika TikTok yeye ati ni msomi au ni mwakilishi wetu wa tarika, hakuna hilo. Kwetu wako wasomi wanaojulikanwa waliofanya kazi ya kusoma mwanzo, waliofanya kazi ya kusoma wakapiga magoti wakaketi kwa wanazuoni. Sheikh Ismail ni shekhe, lakini alikuwa kila siku aenda kupiga magoti kwa mashehe wake. Hii ndio sisi watu wa tarika tuko hivyo. Mtu wa tarika ni kila siku yuwasoma, kila siku yuwaongeza, kila siku atafuta ijaza. Kwa hivyo hao watu walifanya hiyo mjadala wao Tanga. Tanga kuna wenyewe, kuna wanazuoni wajulikana. Acha kuwa walishirikishwa, hata kwenda kutembelewa hawakwenda kuwatembelea. Je, hao ni viongozi wetu sisi wa tarika? Kwa hivyo ni mambo ya upuzi. Barazanji wamwita mrongo, wakati Barazanji maneno anayozungumza yanayo hadithi. Na hadithi mawahabi wababaisha watu, hatutaki hadithi ila sahihi, hamtaki hadithi ila sahihi. Kwa hivyo Barazanji hadithi ametumia hadithi dhaifu, ni mrongo. Tayib jamaa, twendeni kwa kitabu Tauhidi cha shekhe lao, imamu wao, kiongozi wao Muhammad Abdul Wahhab. Ndani ya kitabu hicho kuna hadithi dhaifu na maudhui za kupangwa hasa zimo ndani.
La.
Je, tumuite Muhammad Abdul Wahhab ni mrongo?
La.
Hadithi dhaifu ziko kwenye vitabu vingi vya hadithi vinavyotegemewa. An-Nasai kuna hadithi dhaifu, Musnad Imam Ahmad, Sheikhul Hanabila kuna hadithi dhaifu, na vitabu kadha wa kadha kuna hadithi dhaifu. Hata katika Bukhari kwenye muallaqati ziko hadithi dhaifu. Au je, Bukhari ni mrongo? Imam Ahmad ni mrongo? Hawajasoma hawa watu. Kwa hivyo msione, maanake siku hizi mitandao iko kila mahali. Msije mkaona vitu kama hivyo mkaja mkafikiria kweli watu wa twarika wameshindwa. Yule mtu hata ibara huyo huyo aliyokwenda hati kutuwakilisha sisi, ibara za Kiarabu hawezi kuzisoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Shukran, shukran.
Hii ni Mtoro TV.